Cha somo kinachosema tuhurumiane katika Kristo, tuhurumiane katika Kristo. Na katika kutafakari hili tumepewa maandiko kutoka Luka Mtakatifu ile sura ya 6 mstari wa 36 mpaka ule wa 38. Tumeshasoma kwenye somo letu la kwanza, lakini pia Mwanzo 42 mstari wa 25 mpaka ule wa 28. Katika somo letu la kwanza Yesu anatoa onyo, anasema usihukumu usije ukahukumiwa, usihukumu usije ukahukumiwa. Anasema kipimo utakachompimia jirani yako ndicho hicho hicho ambacho nawe utapimiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuanze kuangalia nini maana ya huruma. Tunapozungumza juu ya huruma, tunasema ni wema ulio tayari kusaidia. Ni wema ulio tayari kusaidia na kusamehe. Huruma ni wema ulio tayari kusaidia na kusamehe. Na huruma ni sifa ya Mungu mwenyewe. Huruma ni sifa ya Mungu mwenyewe. Unaposoma kitabu cha Maombolezo ile sura ya 4 mstari wa 22 na 23, anasema ni huruma ya Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa maana rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huruma ni tabia ya Mungu. Huruma ni tabia ya Mungu. Kila wakati, haijalishi tunaishi maisha machafu kiasi gani, haijalishi tunatembea kwenye hali ngumu kiasi gani, lakini Bwana anatuhurumia kila siku asubuhi. Mimi huwa najiambia, nasema kila ninapoamka asubuhi mimi ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ananihurumia kila siku, kwa sababu sistahili, lakini pamoja na kwamba sistahili, Mungu ananistahilisha kuwepo hapo nilipo. Maana yake hata wewe hapo ulipo Mungu anakustahilisha tu kwa neema yake. Na kutokana na uumbaji wa mwanadamu, Mungu alipomuumba mtu alimuumba kwa mfano na sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sisi tunafanana na Mungu. Na kama tunafanana na Mungu, maana yake automatically tuna genetics za huruma ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote anayefanya matendo ya kikatili, maana yake huyo hatokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo hatokani na Mungu, ana genetics za upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule aliye wa Mungu ndani mwake tuna uhakika kabisa, hata kama atafanya maovu, lakini kuna saa akikaa anasema hili nililolifanya sio sawa sawa. Lakini ukiona unafanya dhambi na hakuna kitu kinachokusuta ndani, una amani, maana yake wewe mwanadamu kwa asili ameumbwa kuwa na huruma. Sisi tunahitaji kuhurumiana sisi kwa sisi. Katika somo letu la tatu tulilolisoma, tunakutana na kisa cha Yusufu. Hakuangalia kwamba waliniuza, kwamba walinifanyia matendo maovu. Yusufu alichokifanya ni kuwafungia chakula na kuwarudishia na fedha zao. Bwana Yesu asifiwe. Aliwafungia na katika somo tulilolisoma tunaambiwa kwamba wale jamaa wakiwa njiani wanasema tuwape punda chakula, wanafungua wanakutana na fedha, wanasema ni jambo gani Mungu ametutendea? Wanaanza kuhukumiwa kwamba yamkini kile kitendo tulichokifanya ndio maana Mungu ameamua kuturudishia fedha zetu. Yusufu anawapa taharuki ndugu zake, alafu hakujitambulisha kwamba yeye ndiye Yusufu. Pamoja na kwamba walimtendea maovu, lakini Yusufu hakusubiri ndugu zake waje kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yusufu alitenda wema hata kama hawakuja kumwambia Yusufu tunaomba utusamehe. Maana yake Yusufu alibeba moyo wa huruma ndani mwake, aliwahurumia ndugu zake kulingana na hali walio nayo. Lakini leo watu wako hapa wanasema wao, kama haji kuniomba msamaha simsamehe. Yesu katika somo letu la kwanza anasema tusihukumu, tusije tukafanya nini? Tukahukumu. Hebu mwambie jirani yako usihukumu usije ukahukumiwa.
Usihukumu usije ukahukumiwa.
Yesu anapozungumza juu ya kutokuhukumu, hana maana ya kwamba tusifuatilie maisha ya wengine. Hana maana ya kwamba tusionyane. Hana maana ya kwamba tusikaripiane. Yesu anataka kwamba tusaishane kwa upole, tusaishane kwa upendo na tusaidiane kwa upendo. Leo wako watu maisha yao wameyatengeneza kuchunguza maisha ya watu wengine.
Wanachunguza leo amevaa nini, leo amekula nini, amelima kiasi gani, amevuna amepata nini. Alafu baada ya pale, maana yake tunaishi maisha ya kuchunguzana, hatusaidiani. Yesu anasema tuhurumiane katika Kristo, kwamba tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi ili kuitimiza sheria ya Kristo. Sheria ya Kristo ni upendo, sio kuchunguza. Upendo wa Kristo sio kuchunguzana, ni kusaidiana kwenye mapungufu, ni kuinuana mwenzetu anapodondoka, ni kushauriana. Unapoona mtu amedondoka kwenye maovu, sio wakati wako wewe wa kuanza kumsema, sio wakati wako wewe wa kuanza kumchambua. Unasema kumchambua na kumweka na kumgrade unavyoweza wewe kwamba hivi asingeweza kufanya hivi, angefanya fulani. No, ni wakati wako wewe wa kumsaidia, wakati wako wewe wa kumkarimu na kumsogeza ili aweze kuona kwamba na yeye ni sehemu ya kanisa, ni sehemu ya imani yetu. Wapendwa, pamoja na kwamba wakati mwingine tunaumizwa na kuumizana, hii haiondoi agizo wala haiondoi asili ya Mungu kwetu. Leo kuna watu tumebeba vinyongo, vinyongo, yaani watu wamebeba vinyongo kila kona. Akigeuka huku kinyongo, huyu hamtaki, huyu hamtaki, huyu hamtaki. Who are you? Mtu amekukosea, haina haja ya wewe kutafuta haja ya kuombe msamaha. Mwimbaji mmoja anasema, samehe kwa faida yako mwenyewe. Unachokipima ndicho hicho hicho utakachopimiwa. Anasema hivi, unaposhindwa kusamehe ndivyo Mungu hakusamehe wewe maovu yako. Na kwa asili mwanadamu ameumbwa kuwa ni mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila wakati tunaposogea madhabahuni kwa Bwana tunamwambia Mungu tusamehe, tumekukosea kwa mawazo, tumekukosea kwa maneno, tumekukosea kwa matendo, lakini hata kwa kutotimiza wajibu. Tuhurumiane wapendwa, tuhurumiane, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunahitaji kuchukuliana, tunahitaji kupendana na tunahitaji kushauriana. Neno linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huruma inaenda sambamba na upendo. Sasa kama Mungu pamoja na madhaifu tulio nayo anamtuma mwanawe wa pekee, pamoja na maovu tulio nayo anamleta mwanawe wa pekee, wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye umepewa tu uhai kwa muda mchache, umepewa nafasi ya kuishi mara? Tunapohurumiana kuna baraka zake. Tunapohurumiana kuna baraka, kuna kustawi katika huruma, kuna kuinuliwa katika huruma. Wako watu wengine leo hawasaidiani hata katikati ya familia zao, hawasaidiani kwa lolote. Kila mmoja anageukia huku, kila mmoja anageukia huku. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa moyo wa kuhurumiana. Yesu anatuambia siku ya leo, kipimo unachompimia jirani yako ndicho hicho utakachopimiwa wewe. Usitarajie kubarikiwa wakati wewe unatangaza laana. Usitarajie kuona unainuliwa kwenye kazi yako wakati mwenyewe unatamani mwingine. Yusufu alikuwa na uwezo wa kuwaambia hawa, nendeni, kwa haya mlionitendea, siwezi kuwapa chakula, siwezi kuwapa chochote, siwezi kuwapa kitu chochote. Lakini Yusufu kwa sababu anao wema wa kusaidia na kusahau na kusamehe, na ndio maana aliwarudishia vyote. Na kwa leo tunakumbushwa kuchukuliana mizigo sisi kwa sisi. Na Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi, kama nafsi.
Yako.
Kila mtu unayemuona unahitaji kumpenda, pamoja na madhaifu aliyo nayo unahitaji kumpenda. Lakini sio kila mtu atakuwa rafiki yako kwenye maisha haya. Amina. Kwa hiyo kuna upendo, lakini kuna urafiki. Kupendana ni kwa kila mtu, lakini urafiki ni wa wachache. Ninaposema kwamba nimekusamehe, haina maana kwamba ule urafiki wa mwanzo utaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua ulishafanya nini. Urafiki wa mwanzo hauwezi kuendelea kuwepo, lakini tunapendana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni agizo la Yesu kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Na tunapoambiwa tuchukuliane mizigo, maana yake tusaidiane kwa upendo, tuchukuliane udhaifu na mapungufu yetu. Hakuna aliyekamilika wapendwa, hayupo.
Wote kila wakati tunahitaji Mungu atukamilishe. Kila wakati tunamhitaji Mungu atukamilishe. Kwa hiyo kila wakati unapokaa na kusimama, elewa hujakamilika na unahitaji. Tuwasamehe hata wale waliotukosea. Yawezekana hapa kanisani hatujakoseana, sifahamu, lakini huko nje je, vipi? Tunachukuliana, tunasameheana. Leo tunaambiwa tuhurumiane katika Kristo. Kila mmoja muhurumie mwenzako katika Kristo. Yaani kama unaona peke yako huwezi kusamehe, basi muhurumie kwa ajili ya nani?
Ya Kristo.
Yaani ningeweza kusema kwamba wakati mwingine samehe kwa sababu Yesu amesema nifanye nini? Mungu ninatamani endelee kutupa nafasi nyingine tena ya kuona tunachukua hatua ya kugeuka. Dunia ya leo vijana wamechoka, wazee wamechoka. Yaani kila unayemuona duniani hapa amefanya nini?
Amechoka.
Yaani hata wewe umechoka. Umechoka na nini? Umechoka na matatizo yaliyoko kwenye dunia hii. Yaani kila mtu amechoka kwa nafasi yake. Ukiangalia huku ni shida, huku ni shida, huku ni shida. Kilichopo ni kuchukuliana na kufanya nini? Na kupendana. Hebu tuseme kuchukuliana na kupendana.
Kuchukuliana na kupendana.
Kwa hiyo usione kwamba uko sawa. Yaani kila mahali ni tabu. Watu wamechoka. Wengine ukiwasukuma wanadondoka tu. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba mizigo ndani ya vichwa vyao. Wamebeba mambo mengi ndani ya mioyo yao. Na leo wengine tumebeba na watu. Yaani moyo huu usukume damu. Moyo huyu ubebe na vichwa vya watu. Alafu vichwa vingine unabeba vina matatizo. Amina. Mwambie jirani yako angalia vitu vya kuvibeba.
Angalia vitu vya kuvibeba.
Sasa ule ubeti wa kwanza anasema maji yako ya akiba yatakapopungua uwakarimu wenzako. Wasafiri njiani na hayo yatawatosha safari yenu yote. Maji yako ya akiba yatakapopungua ufanye nini? Sio ukiwa na maji mengi ndio ufanye nini? Uwakarimu. Yakipungua uwakarimu wenzako. Huyu mwimbaji mnamuelewa sana. Yaani pale unapoona kabisa kwamba huyu hastahili kukarimiwa, hastahili kupendwa, ndio hapo sasa utakuanza kumpenda. Na asubuhi ya leo natamani neema ya Kristo iamue ndani mwetu kwamba tukihurumiana sisi tutaziona baraka kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu tutaona baraka. Ingekuwa ni huko huko wapi na wapi huko wameweka na sheria. Mwisho naomba tusome Wagalatia. Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3 na wa 3. Karibu. Aliyepata Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3.
Biblia inasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Hebu tuseme wote wa mstari wa 2. Mtu akijiona si kwamba ni mtu, kwamba ni kitu, kumbe si, anafanya nini?
Kitu. Anajidanganya nafsi yake.
Sasa hapo useme anajidanganya, sema ninajidanganya.
Ninajidanganya nafsi.
Ninajidanganya nafsi. Mambo yote yanaenda kwa kushirikiana. Amina wapendwa.
Amina.
Yaani tambua kwamba wewe hapo ulipo ni kiungo, ni kiungo kwenye kanisa la Mungu. Usipokuwepo tambua kuna pengo, lakini usiseme kwamba bila mimi hapa yasingeenda. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijiona wewe ni kitu, kumbe si kitu. Kwa lugha nyingine kwamba huruma ni uwezo wa kujishusha na kuwachukulia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati mwingine utakuwa tukujishusha tu. Unasema hapa ngoja nijishushe ili mambo yaende hivi. Hapa nishuke ili mambo yaende hivi. Hapa nishuke kwa ajili ya baraka zangu binafsi, kwa ajili ya ustawi wangu mimi kama msamaha, na Bwana atakubariki sana. Maji yako ya akiba yatakapopungua, uwakarimu wenzako, safiri njiani na hayo yatawatosha safari Habari ya kuhurumiana. Na umesema katika neno lako huruma inaenda sambamba na msamaha. E Bwana, tunakiri kwamba kuna wakati tumeshindwa kuhurumiana sisi kwa sisi, na wakati mwingine tumeonana hatustahili, tumeona sisi tunafaa zaidi kuliko wengine. Leo umetukumbusha kwamba mahali tunapojiona sisi ni watu, kumbe sisi sio watu, kwa sababu tumeshindwa kujichukulia. Sisi kila mahali ni kiungo. E Bwana, tupe nafasi ya kuona kwamba sisi ni viungo ndani ya kanisa lako. Tunahitaji kuunga vizuri, tunahitaji kutengeneza kanisa litembee kwa usahihi. Asubuhi ya leo tunatubu kama kanisa, mtaa wetu wa Uwemba tumeshindwa kuunga vizuri mahali pengine, tumeharibu kazi yako. Leo e Bwana, tunaomba utusamehe. Tumesikia neno lako unasema ya kwamba tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Asubuhi ya leo tunaamini Mungu, tunapotoka mahali hapa tunaenda kuchukua hatua nyingine ya kusaidiana tena kwa upendo na kwa upole. E Bwana, kutana na haja ya kila mmoja mmoja mahali hapa, kila mtu akamchukulie mwenzake, kila mtu akamchukulie mwenzake kwa upendo. Ni katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.